Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Na kusabahi nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za 001 FM Uketo Mwambao awamu ya saa 3 siku. Jina langu ni Nixon Kusema. Wizara ya Afya nchini imethibitisha visa 11 vipya vya maambukizi ya virusi vya korona, kupelekea ongezeko la idadi ya watu walioambukizwa virusi hivyo kufikia 281. Naboth Mwambui na mengi zaidi.
Wizara ya Afya nchini imethibitisha visa 11 vipya vya maambukizi na kupelekea ongezeko la idadi ya watu kufika 281. Vilevile katika mtaa wa Nasra huku Umoja katika kaunti ya Nairobi, watu 39 wamekamatwa wakifanya harusi katika nyumba mojawapo. Kwa sasa wote wamepelekwa katika chuo cha mafunzo cha matibabu ya KMTC na kuwekwa kwenye karantini ya lazima, huku watu waliokuwa wakijaribu kukwepa mkono wa sheria wataongezewa siku za kukaa huko karantini. Naboth Mwambui nikiripotia 001 FM, kaunti ya Nairobi.
Mwanachuo Mohamed bin Hassan ameaga dunia kutokana na virusi vya korona, huku idadi ya maambukizi ikiongezeka kwa kasi jijini Mombasa. Salmin Said anasimulia.
Huku janga hili la korona likikamilisha mwezi mmoja na wiki moja takriban, Mombasa ni miongoni mwa kaunti iliyoathirika zaidi na janga hili. Jina Mombasa Raha limebaki kuwa historia tu, lakini kwa sasa ni karaha. Kila kukicha idadi ya waathiriwa wanaongezeka huku wengine kupoteza maisha yao. Hii ni baada ya mwanachuoni Muhammad bin Hassan Al-Nadri maarufu Sharif mwenye karama kufariki. Msomi huyo anadaiwa kufariki kutokana na virusi vya korona katika hospitali moja hapa mjini Mombasa. Aidha, shughuli ya mazishi zilitekelezwa na maafisa wa afya ambao walikuwa wamevalia magwanda rasmi ya kujikinga dhidi ya virusi hivyo. Haya yanajiri huku familia yake ikiweka karantini na mwili wake kuzikwa katika eneo la Kikoani. Wakazi wametakiwa kuwa waangalifu, hasa wale wa eneo bunge la Nyali, Mvita, Kisauni na Changamwe. Salmin Said nikiripotia 001 FM, kaunti ya Mombasa.
Mvulana mmoja amesombwa na maji eneo la Voi huku serikali ikitangaza mvua kali siku chache zijazo. Edmund Mwadime na taarifa kamili.
Huku nchi ikiendelea kushuhudia mvua katika sehemu nyingi hapa nchini Kenya, leo katika kaunti ya Taita Taveta, mji mkuu wa Voi, wanamsaka mvulana mmoja alidaiwa kusombwa na maji katika mto wa Voi. Mvulana huyo alikuwa ametoka kuwapelekea nduguye chakula kabla ya kutoweka na nguo zake kupatikana ufuoni mwa mto huo. Na vilevile tukisalia mjini Voi ni kwamba ajali ilitokea hapo jana ikihusisha magari mawili madogo yaliyogongana ana kwa ana, huku majeruhi wakipelekwa katika hospitali kuu ya Moi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Edmond Mwadime.
Gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi ameanza ugavi wa chakula kwa awamu ya kwanza kwa familia zisizojiweza ili kukidhi mahitaji yao wakati huu mgumu wa janga la korona. Wilson Sifa anatuarifu kwa kina.
Zaidi ya familia 50,000 katika kaunti ya Kilifi ziko na kila sababu ya kutabasamu baada ya gavana Amason Kingi kuanza ugavi wa chakula kwa wakazi wa Ganze na Kilifi Magharibi ili kukidhi mahitaji yao wakati huu mgumu wa janga la corona. Aidha, Kingi amesema ugavi huo ni wa kisasa na chakula kitawafikia wahusika na vilevile kufuata masharti yaliyowekwa na serikali. Ameongezea kwamba baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo wamepangiwa kupewa pesa badala ya chakula, huku maeneo ya Kaloleni na Rabai yakipangiwa kupata chakula hicho kuanzia Alhamisi tarehe 23, Magarini na Malindi watafikiwa na chakula hicho kuanzia Jumatatu tarehe 27. Gavana Kingi aidha amewashukuru na kuongezea kwamba bado anatarajia chakula zaidi kutoka kwa wahisani kutoka Kilifi, Mtwapa na Malindi. Nikiripotia 01 FM kutoka kaunti ya Kilifi, mimi ni Wilson Sifa.
Na kimataifa ni kuwa Bobi Wine amesema kuwa atawarudisha Wakenya waliokwama Uchina. Edmund Mwadime amelivalia njuga swala hili na hii hapa taarifa yake.
Na kimataifa ni kwamba Bobi Wine Mwanasiasa nchini Uganda amesema kwamba yuko tayari kuhakikisha Waafrika wanaopitia unyanyapaa nchini China wanarudi nyumbani kwao. Mbunge huyo ambaye jina lake kamili ni Robert Kyagulanyi alisema atashirikiana na mfanyabiashara Neil Nelson ambaye ni rafiki yake kwa karibu kufanya hivyo. Alisema pia kuwa ni jambo la kusikitisha kuona kuwa viongozi wa Afrika wamesalia kimya huku sarakasi hizi zote zikiendelea ughaibuni. Wakenya walio nchini China walitolewa kwenye hoteli na kulazimika kukaa kwenye veranda usiku na mchana. Wito wa Wine unajiri siku mbili tu baada ya Kenya kupitia kwa katibu katika Wizara ya Mambo ya Kigeni Kamau Macharia kusema hakuna uwezekano wa Wakenya wanaotaabika ughaibuni kurejeshwa nyumbani. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Edmond Mwadime.
Na michezoni ni kuwa Juventus itaipiku Manchester United kwa kusajili Harry Kane. Derrick Omondi ana mengi kuhusu tetesi za soka barani Ulaya.
Juventus sasa wanaelekeza nguvu zao kutaka kumsajili mshambuliaji nyota wa timu ya Tottenham Hotspur Harry Kane. Hii ni baada ya Real Madrid kutoka kwenye kinyang'anyiro hicho kutokana na athari za kiuchumi zinazosababishwa na virusi vya corona. Nyota huyo ambaye analengwa na Manchester United haijabainika timu gani itamnunua ikiwa ni United ama ni Juventus. Na Barcelona ikiwa kwenye harakati ya kutaka kuwakilisha ofa yake kumsajili mshambuliaji wa Brazil Neymar Jr. Klabu yake inaandaa mkataba mpya mpaka wa mwaka 2028 kwa ajili ya mshambuliaji huyo wa Brazil. Neymar atapata kitita cha euro milioni 38 kwa mwaka ikiwa atasalia kwenye klabu yake. Manchester United na Arsenal wanafikiria kuhusu kumsajili mshambuliaji wa Barcelona na Ufaransa Ousmane Dembele. Kwingineko, kiungo wa zamani wa Manchester City na Arsenal Samir Nasri anatarajiwa kufukuzwa na Anderlecht kwa kushindwa kuwasiliana na klabu wakati wa amri ya kutotoka nje kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Real Madrid pia wanafikiria kuwauza wachezaji mpaka sita wa kikosi cha kwanza akiwemo winga wa Wales Gareth Bale na kiungo James Rodriguez. Ni hayo kwa sasa, msikilizaji wa 001 FM. Keto wa Mwambao, jina langu ni Derrick Omondi.
Msikilizaji, kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa zetu siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi, ila kumbuka kwamba unaweza kufuatilia taarifa zetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001 FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001 FM. Kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa zetu. Tuungane kesho kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Nixon Kusema.
Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.